Mashujaa Football Club, Simba Sports Club tayari wako hatua ya robo finali, I mean hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho nchini Tanzania kwa maana ya CRDB Bank Federation Cup. Young Africans wanashuka dimbani hii leo kukabiliana na Polisi Tanzania kwenye mchezo ambao utaamua nani ata advance kuingia hatua ya 16 bora, ni Young Africans au ni timu ya Polisi Tanzania. Usama Hamisi Usama ndio jina langu, Yusuf Ramadhani Mpuma ndio kamera operator na mchambuzi wa zamu, mchambuzi kinara Leopard John. Tuko mahali hapa tunazungumzia Young Africans baada ya kutoa suluhu na Simba Sports Club wakaenda wakampiga Singida Black Stars.
Singida Black.
Leo wanashuka dimbani kukabiliana na timu ya Polisi Tanzania, mchezo wa CRDB Federation Cup. Kitu ambacho nina uhakika nacho, Young Africans hawajawahi kuwa na bahati mbaya kwenye mashindano haya. Timu yoyote wanakutana nayo ndani ya hii misimu minne, wenyewe wanapiga tu mpaka hatua ya fainali na fainali wanagonga tu. Fainali moja tu ndio iliwasumbua waliocheza na Coastal Union.
Coastal.
Baada ya hapo imekuwa ni mteremko tu. Kitu gani tukitegemea leo?
Yeah.
Inaweza ni kuwa surprising day au tuendelee tu kuamini Young Africans wameshaingia hatua ya 16 bora na kilichobakia ni kujua watacheza na nani?
Kwanza Young Africans ndio timu kwenye miaka minne kwenye hii michuano ya CRDB tangia ikiwa inafahamika kwa Azam Sports Federation Cup hadi sasa hivi ndio timu pekee ambayo haijafungwa kwenye mchezo hata mmoja kwa miaka minne. Unaangalia ama tunafahamu hii michuano imekuwa inachezeka kwa mfumo wa knockout, kwa maana ukipigwa unakwenda kwenu, kama jana ilivyotokea kwa vijana wa Ken Gold mara baada ya kufungwa na Mashujaa Football Club, lakini pia game nyingine ambazo jana zilikuwa zimepigwa kama Simba alivyomwondosha B19. Kwa hiyo Young Africans leo anakwenda kuikabili Polisi Tanzania. Haitakuwa mechi rahisi kwa Yanga, kwa maana itakuwa mechi ngumu, kwa maana tunafahamu hizi timu ambazo ni ndogo ama timu ambazo zimekuwa hazipewi nafasi kubwa, zikiwa zinakwenda kumkabili mpinzani ambaye ana jina kubwa ama ni maarufu, wao ndo wamekuwa mechi wanahitaji kaa zaidi kuliko hata wao wenyewe, kwa maana wao wana vijana ambao wanataka kufahamika. Kwa hiyo watakuwa wana ile fighting spirit, watakuja kung'ata meno, watakuwa wanafanya mikimbio kwa haraka zaidi. Tumeshuhudia mechi ya mwisho Young Africans kwenye hii michuano akifunga bao 2-0, mechi ambayo watu wengi walisikitika sana kwa Yanga walivyokuwa wanacheza, kwa maana walitegemea Young Africans angemshushia mtu mvua ya mabao, lakini haikuwa hivyo.
Walikuwa wanacheza pila bokoboko.
Buba Jammeh aliingia kimiani mara mbili akaipeleka Young Africans kwenye hatua ya 16 bora, ambapo hii leo wanakwenda kumkabili Polisi Tanzania.
32 bora.
Of course wanampeleka Polisi Tanzania wanakwenda kucheza na Polisi Tanzania kwenye hatua hii ya leo. Lakini Young Africans anakwenda kucheza huu mchezo akiwa na kumbukumbu nzuri kwenye mechi yake ya mwisho ya ligi kuu ya NBC Premier League, ametoka kumkanda mtu goli 3-0, kwa maana Singida Black Stars, mpinzani ambaye hakuwa rahisi kwa macho, kwa kutokana na kile ambacho alikuwepo nacho kuanzia kwenye benchi la ufundi, wachezaji ambao walikuwepo nao waka Joseph Gede ni miongoni mwa wachezaji ambao wana profile kubwa, lakini leo anakwenda kumkabili Polisi Tanzania ambaye yeye kimsingi kwenye mbio za championship amekuwa bora na amekuwa ni timu ambayo inapambania walau kukaa kwenye ile top 4, kwa maana wamekuwa wanahangaika hapo. Ukiangalia wapo kwenye nafasi ya sita I think kwenye msimamo, wamekuwa wanategemea kuweza kuwa kwenye nafasi nne za juu, lakini ni timu ambayo tunafahamu imeshawahi kupita kwenye ligi kuu ya NBC Premier League ikiwa chini ya mwalimu Malale 50 Lea. Of course ni timu ambayo inawafahamu Young Africans kwa sehemu moja ama nyingine, lakini Young Africans bado anapewa nafasi kubwa kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo, kwa sababu yeye ndio bingwa mtetezi wa hii michuano. Kwa hiyo lazima watu wengi wawe wanampigia upatu kwamba anaweza kufikia malengo ambayo aliyafikia msimu uliopita.
Okay. Tutegemee kuiona Young Africans ikishuka na full mkoko, yani ile the pure first 11 ya Young Africans tutegemee kuiona uwanjani, au ndio siku akina Buba Jammeh wanaendelea kutesa tu?
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia ratiba ya Young Africans ana mechi na Azam Machi 15. So mwalimu hataki kutumia nguvu kubwa mbele ya Polisi Tanzania licha ya kwamba ni mchezo muhimu na mchezo wa knockout, na tumeshuhudia mara kadhaa surprise zikitokea. Mbeya City msimu uliopita walimtoa Azam kwenye hizi hatua. KMC pia akatolewa na Bandari hivi karibuni kwenye hatua 64 bora.
Wale KMC inabidi tuombe dua.
Kwa Yeah, of course kumekuwa kuna hizo surprise. Kwa hiyo mwalimu Young Africans ana advantage ya kuwa na kikosi kipana ambacho kimsingi kinaweza kikamsaidia. Kwa mfano kuna baadhi ya maeneo leo inabidi tuone replacement kuanzia kwenye eneo la goalkeeping. Wana mtu kama vile Masalanga hatujamshuhudia kwa muda mrefu tangia amejiunga na Young Africans. Ni goalkeeper la AFCON hili, kila mmoja anafahamu ubora wake, lakini yao kasi ya Toula, hizi ndizo mechi ambazo pengine mwalimu anaweza kuzitumia kuweza kurudisha ile physicality yake ambayo ilipotea kwa muda mrefu. Lakini kwenye eneo la midfield Tumeona Young Africans kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana kwenye mechi iliyopita. Damaro Camara ningetegemea kumshuhudia kwenye mechi ya leo, kwa maana utimamu wa mwili uweze kurudi, lakini pia eneo la kushambulia hapa ndiko ambalo eneo hili haitakiwi kuweza kuwa na mabadiliko mengi, kwa maana hili ndio eneo ambalo linakufanya wewe kuweza kushinda mechi. Kwa maana Prince Dube anatakiwa awepo kiwanjani, Allan Okello muhimu kuwepo, the same pia mwalimu atachagua aende na Depu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo maeneo yanaweza kuwa kwenye baadhi ya maeneo ambayo kimsingi hayatakuwa na presha kubwa, lakini kwenye maeneo ambayo yana presha kubwa tuendelee kusubiri yale yale ambayo yamekuwa yanaendelea kuonekana, kwa maana Young Africans ni timu ambayo imebarikiwa kuwa na wachezaji ambao kikosi cha kwanza wana uwezo mkubwa, kikosi cha pili wana uwezo mkubwa, lakini pia wengi wao wamekuwa wanaifahamu hii michuano na wamekuwa wanauelewa mpana. Lakini by the way ni michuano ambayo inakwenda kutoa chemistry kwa wachezaji, kwa maana Young Africans kwenye ratiba ana mchezo mgumu dhidi ya Azam FC, Azam FC ambayo wao nao pia bado wamekuwa wanakujichanganya kwingi, kwa maana bado hajawa sawa kwenye msimamo wa ligi kuu, sare mbili mfululizo, lakini bado Young Africans watakuwa wanamfikiria Fei Toto ambaye kwenye mechi yao atakuwa ni sehemu ya mchezo moja kwa moja.
Basi hayo ndio yanayoihusu Young Africans kwenye mchezo wa kombe la shirikisho nchini Tanzania kwa maana ya CRDB Bank Federation Cup, mchezo ambao unaikutanisha Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo utakaopigwa saa 1:15 kwenye uwanja wa KMC Complex. Lusama Msi Lusama ndio jina langu, nilikuwa na Leopard John kama mchambuzi wa zamu, lakini pia Yusuf Ramadhani Mpuma nyuma ya kamera. Tukutane muda mwingine.